Raila Odinga aondoka hapa nchini kuelekea taifa la United Kingdom. Je, ameenda kufanya nini pale? Karibu ladies and gentlemen, hichi ndicho kituo chako pekee ambacho kinakusogezea habari ambazo zinaendelea katika taifa lako tukufu la Kenya. Nikope lako sikio ili niweze kukusogezea na kukumegea yale ambayo yanajiri. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutuonyesha in terms of kupiga subscription, in terms of kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu 1 2 3, in terms of kuweza kutununulia credit. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Karibu tusonge mbele. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kulingana na habari ambazo tumeweza kutumiwa upande wa WhatsApp, ameweza kuondoka hapa nchini kuelekea upande wa United Kingdom baada ya kuweza kupewa mwaliko na chuo kikuu cha Oxford University. Kwa hivyo Raila Odinga ameweza kupewa mwaliko na University of Oxford. Na nielewa mtazamaji wangu, Raila Odinga anatazamiwa kuenda kutoa hotuba katika chuo hicho cha Oxford University kulingana na msemaji wa kinara huyo wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye anaitwa Bwana Dennis Onyango. Na ziara hii ya Raila Odinga kuelekea upande wa United Kingdom haswa katika chuo kikuu cha Oxford University inakuja kipindi ambapo Rais William Ruto pamoja na wandani wake kutoka upande wa mrengo wa upande wa Kenya Kwanza kuliradhi, wapo upande wa United States of America kwa ziara yao ya siku 4. Rais William Ruto aliweza kuondoka hapa nchini mnamo siku ya Jumapili na anatazamiwa kuweza kurejea hapa nchini mnamo siku ya Alhamisi usiku. Odinga katika ziara yake ya United Kingdom wameweza kuandamana na seneta wa kaunti ya Nairobi Bwana Edwin Sifuna, wakaweza kuandamana na Makau Mutua, vile vile na mbunge wa Nyando ambaye ni Bwana Jared Okello. But ladies and gentlemen, what is the main reason as to why Raila Odinga flew to United Kingdom? Je, ni ajenda gani kuu ambayo imeweza kumpeleka Raila Amolo Odinga upande wa United Kingdom? Na je, ataenda kukizungumza nini upande wa United Kingdom aswa Oxford University? Kulingana na taarifa ambayo iliweza kutolewa na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Bwana Dennis Onyango iliweza kusema hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Tomorrow on date 24th May 2024, the Right Honorable Raila Odinga will deliver a keynote address at the University of Oxford at the invitation of Oxford Africa Society. At the annual event, Mr. Odinga will deliver a lecture titled Forging Africa's Future, A Journey of Resiliency and Renewal. In this keynote address, Mr. Odinga will discuss Africa's trajectory of resiliency and renewal, offering insights from his extensive experience in public service and advocacy. He will focus on the continent's challenge and opportunities and the pivotal role of the leadership in steering Africa towards a future characterized by progress and prosperity. So, his address will feature key themes like political stability, economic growth, equity, democracy, and social cohesion, while highlighting stories of resiliency and examples of renewal from across Africa. He is also expected to address himself to his bid for African Union Commission chairmanship. Mr. Odinga left for the United Kingdom this morning. He is accompanied to the Oxford University event by Professor Makau Mutua and MPs Honorable Edwin Sifuna, Senator Nairobi, and Honorable Jared Okello MP Nyando. Read the statement. So, what is Raila Odinga's main role in this invitation? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo, ladies and gentlemen, wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, ikiwa umeweza kutupata na hujaweza kupiga subscription, ladies and gentlemen, tafadhali piga subscription ili uweze kusupport kituo hichi kiendelee kugrow. Karibu tuweze kusonga mbele. Jinsi ambavyo nimeweza kukuambia, jina langu ni Mr. Eagle 8. The main reason as to why Raila Odinga flew to United Kingdom, number one, it's because of AUC chairmanship bid. Kumbuka kwamba Raila Odinga mnamo mwezi wa pili mwaka 2024 aliweza kujitokeza mzima mzima na kusema kwamba sasa his main ambition ni kuweza kuhakikisha kwamba atakuwa analiongoza kanda la Afrika. Kwa hivyo akaweza kujitoza kwamba atakuja kugombea kiti cha wenyekiti wa muungano wa Afrika ili akuje kumrithi Bwana Musa Faki ambaye hatamu yake itakamilika 2025. So Raila Odinga akaweza kusema kwamba yeye ambition yake ni ya kuweza kuitetea Afrika. Kipindi ambapo atakuwa upande wa Oxford University United Kingdom, atajaribu kueleza yale ambayo atakuja kuyafanya endapo atakuja kushinda kiti cha African Union. Kumbuka kwamba barua hii ambayo nimeweza kukusomea hapa, mwaliko uliweza kutoka kwa muungano ambao unaitwa Oxford Africa Society. So Odinga ataenda kuelezea yale ambayo maybe atakuja kuyafanya should he clinch the seat, should he win the seat. Na kumbuka kwamba katika hicho kiti cha African Union Odinga hatakuwa anagombea yeye peke yake, atakuwa anatoana kijasho na aliyekuwa waziri wa masuala ya nchi za kigeni kutoka taifa la Djibouti. Vile vile Odinga atakuwa anatoana kijasho na candidate wa Somalia ambaye amewahi kuwa deputy prime minister. Vile vile Odinga atakuwa anatoana kijasho na mtu mwingine wa tatu kutoka taifa la Seychelles. Na huyu candidate kutoka taifa la Seychelles ni aliyekuwa vice president, yani makamu wa rais katika taifa la Seychelles. Kwa hivyo Odinga sababu yake kuu ya kuweza kualikwa pale upande wa African, yani upande wa Oxford University ni aweze kuelezea yale ambayo atakuja kufanya, yale ambayo atakuja kuyafanya endapo atakuja kushinda kiti cha African Union Chairmanship. Reason number 2 ambayo imeweza kumpeleka Raila Odinga upande wa Oxford University, ama main agenda ambayo imeweza kumpeleka Raila Odinga upande wa African, yani upande wa Oxford University ni kuweza kuuza Afrika. Raila Odinga is going to sell Africa worldwide. Aweze kuelezea ni kitu gani ambacho, yani aweze kuelezea ubora wa Afrika. Na tumeweza kuambiwa kwamba his main theme will be forging Africa. His main theme, yani agenda yake kubwa itakuwa forging Africa's future, a journey for resiliency and renewal. Ataenda kujaribu kuweza kuelezea chuo kikuu cha Oxford, Afrika ubora wetu ndio huu na tunapitia changamoto hizi, na nielewa. Tunaambiwa kwamba Odinga ataenda kudiscuss ama ataenda kujadili kitu kama vile siasa, political stability of Africa, yaani ukuaji wa siasa za Afrika, mahala ambapo tumetoka na mahala ambapo tumeweza kufika kama kanda la Afrika kisiasa. Vile vile tunaambiwa kwamba Odinga is going to discuss what we call Africa's equity, usawa wa Afrika. Nanielewa. Vile vile Odinga is going to discuss Africa's democracy. Yaani ataenda kuzungumzia demokrasia ya Afrika, mahala ambapo yani hatua zile ambazo Afrika imeweza kupiga kisiasa, kidemokrasia tangia kanda la Afrika lilipoweza kuanzishwa. This is a platform for Raila Odinga to sell Africa. There are those people who want to invest in Africa. So Raila Odinga's main constituency is Africa. So he is going to sell Africa. Aweze kuambia kwamba Afrika, tuko na matatizo haya, lakini matatizo haya endapo nitaweza kuchukua kiti hichi nitakuja kufanya hili na lile ili niweze kuhakikisha kwamba nitatoa zile changamoto katika kanda la Afrika. Vile vile ataenda kuwaelezea kwamba iwapo nitaweza kuchukua kiti hichi nitaweza kuleta mazuri haya. Kwa hivyo nyinyi wale ambao mnanisikiliza, wale ambao mmeweza kufuzu kutoka chuo kikuu cha Oxford, njoo Afrika muweze kuwekeza pale ili kanda la Afrika liweze kusonga mbele. That is the main two reasons as to why Raila Odinga flew to United Kingdom. Na nimeweza kukueleza kwamba ziara ya Odinga inakuja kipindi ambapo Rais William Ruto yuko upande wa United King, yani yuko United States of America, wakiwa wameandamana na watu kama vile Kimani Ichung'wah, wameweza kuandamana na Musalia Mudavadi, wameweza kuelewana na, yani wameweza kuandamana na waziri wa afya Susan Nakhumicha pamoja na wengine. I don't know what is your take over Raila Odinga's journey to United Kingdom. Kila ambacho nakuomba tuweze kupatana kwa kanda ijayo, ladies and gentlemen. Tafadhali msiondoke bila ya kupiga subscription. Ni hayo tu ambayo niliweza kukuandalia na kuweza kukupakulia.